Hivyo.
Mwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Salimia mwana mwenzako, mwambie wewe unafanya watu waimbeje? Watu wanaimba wavumilie au? Lakini yote tumesema ni nini? Ni process. Mtu akiwa mchanga hafanyi mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Mwana anapozidi kuendelea anafanya mambo tofauti sana kwa Mungu.
Amen.
Hata wachana na vitu vidogo vidogo mbele za Mungu. Anaweza kuamua kununua vyombo, maspika peke yake, peke yake. Anaweza akauza shamba akafanya. Barnabas alipomjua Kristo alianza kuendelea polepole, akaanza kutia wapendwa moyo, akawa anatia wapendwa moyo mpaka anaitwa, maana ya Barnabas ni son of encouragement. Huyu ni mtu anaitwa John, lakini akafanya nini? Joseph, sorry. I think nani Joseph, eh? So, lakini alikuwa anatia wapendwa moyo, aliuza shamba lake kusaidia ndugu ambao wana mahitaji kanisani. To me that is not just a talent, it's a growth. Kufikia kiwango cha so kabla sijaonyesha few signs of a true son, genuine son katika uhusiano huu nimeutaja. Mwana, this is like an illustration. A prince is born into royalty but must be trained to rule as a son. Katika familia za kifalme mtu anazaliwa, kwa kuzaliwa anaingia kwenye line au family ya kutawala, lakini lazima awe trained. Ndio hiyo tunaita maturity, maturing, transformation. Kwa haraka sasa hivi wakati mfalme anaendelea, kuna mtu anaandaliwa ku take over yule mfalme akifa. Na tukiwa kama wana katika nyumba hii ya mfalme, katika family of God, tuko katika viwango mbalimbali mpaka tufike umri wa kutawala. Jana tulisema kwa Wayahudi ni 30 years. That means miaka 30 Yesu alikuwa anaandaliwa akiwa model. Alikuwa ni model kwa wanadamu wote. Inaonyeshwa kwamba ili kuketi na kutawala, ile tuliona asubuhi, watawale, hatutawali tukiwa watoto, tunatawala tukiwa tumekomaa. Amen. And that is why si vizuri tu kuambia Mungu nipe washirika wengi. Ingieni mkono. Si sawa kuambia Mungu akupe utawaweza. Nataka uzungumze na jirani yako, ukipewa utawaweza. Kama hawa 10, 50, 50 wanakupatia hele, utawaweza 500, 200. Sasa Mungu anataka atulee polepole ndio aweze kukupatia wengi. Amen. Kama umeelewa sema haleluya.
Haleluya.
Tuangalie alama chache za mwana ambaye anaendelea kukomaa. Huwa napokomaa, napokuwa kupitia mafundisho, kupitia training mbalimbali, tunaanza kufikia kiwango na kuonyesha dalili fulani ambazo zinazaliwa katika uwezo. Number one is obedience to the Father's word. Kutii neno la Baba. Tuliona asubuhi kabla tujaanza break John 8:31 to 32 na Luke 22:42. Luke 22:42. Ishara moja ambayo unajua leo kuna vitu vinatudanganya mtu amekomaa. Kukomaa si kusema mimi nimekomaa au kujifikiria nimekomaa. Kuna ishara zinaonyesha kwamba umekomaa. Number one, the ability kutii neno la Mungu. Kutii neno la Mungu kama Yohana 8:31.